Mtazamaji mpendwa, karibu tena, karibu katika Everlasting Gospel by UBRI and Global YouTube Channel. Ni kikundi ambacho kimejitolea kutangaza ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, kikipeana ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wana watatu katika ulimwengu wote, yani Everlasting Gospel ambao unaipata katika Ufunuo 14:6 mpaka mstari ule ni wa 11. Ujumbe ambao utapata pale ambao unaandaa ulimwengu kwa ajili ya kurudi mara ya pili kwa mkombozi Yesu Kristo. Karibu tena, karibu kwa vipindi tofauti tofauti vikiandaliwa na watumishi ambao unawaona pale wakipresent ujumbe ambao unakuandaa kwa ajili ya ufalme wa milele, ufalme usiofika mwisho ambao unakuja hivi karibuni. Ujumbe kama vile tabia ya Mungu uko pale, ujumbe kama kusimama imara kama vile Danieli na watumishi wengine walivyosimama, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ukipresentiwa na ndugu ambao wako pale wamejitolea kupeana ujumbe, ndugu ambao wako tayari kumwimbia Bwana kwa ustandi, si kwa kumpigia kelele wala ni kwa hekima na ujuzi. Channel hii imejitolea kabisa kabisa kuhakikisha umejikinga na magonjwa yote, umefundishwa njia mwafaka za kufukuza magonjwa yote katika mwili wako, ikuwe ni COVID-19, Omicron ama yoyote ile. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya mazoezi, kula vizuri, kuota jua, kumtumaini Mungu, yani the New Start Lifestyle. Tutaweza kujifundisha pale New Start Lifestyle. Na pia tunakufundisha jinsi ambavyo utaweza kuishi ili kutukuza Mungu katika mwili wako na ili uwe created in his own image. Na tuona ni akina nani waliosimama imara na wakakuwa recreated in the image of our Lord Jesus Christ. Kwa sababu ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, ndugu yangu, dada yangu, lazima sote tuumbwe katika image ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna mafundisho tofauti tofauti. Tafadhali mtazamaji, usikose, ingia YouTube, tafuta Everlasting Gospel by UBRI, alafu bonyesha hicho kidunde cha red, please subscribe. Notification ambayo unaonyeshwa pale ifinye, ili YouTube tukiupload kitu chochote YouTube inakupea update ya kwamba Everlasting Gospel wameweka video mpya ambayo inazungumzia hiki. Hivyo basi, mtumishi na ndugu yangu, ukuwa mahali popote Kenya, nje ya Kenya, Marekani na mahali popote in this globe, tafadhali tutafute katika YouTube channel as Everlasting Gospel by UBRI, ama uende Facebook utafute Facebook page Everlasting Gospel, utatupata pale. Tuna ujumbe moto moto ambao unakuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tuko na mahubiri tofauti tofauti kama vile nimeweza kusema, kuna mahubiri ya hadhara ambayo unakufundisha unabii wa historia ya dunia, unakufundisha pia kutunza afya yako, hatua ambazo unafaa kuchukua. Tunakufundisha kwa njia gani unaweza hesabiwa haki kupitia imani wala sio kupitia matendo. Tunakufundisha pia ni kwa nini wale ambao wanaendai amri za Mungu zilifika mwisho hazijawahi kufika mwisho. Tunakufundisha pia elimu ambayo Mungu ameweza kutolea kutoka Biblia. Ni kweli tuna elimu nyingi, lakini kuna elimu ambayo ni basic foundation ya kila mmoja wetu ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Iko pale katika maandiko matakatifu. Utapatana na wasomi tofauti tofauti wa maandiko, wa historia, wa philosophy ya dunia. Yote utaweza kuipata pale katika UBRI, Everlasting Gospel by UBRI. Utapatana na akina dada ambao wanachambua neno la Mungu mstari hadi mstari, chapter mpaka chapter, wakizungumzia mifano ambayo Yesu aliweza kutolea katika vitabu vya Injili kama vile Matthew, Mark, Luke, na utafaidika sana kwa sababu Yesu alizungumza kwa mifano mingi tu ambayo ulimwengu wa leo hauelewi hata kidogo. Everlasting Gospel imekuja ili kuweza kukupea kinagaubaga katika hiyo mifano ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pia tunakuomba tafadhali uweze kusubscribe. Kusubscribe inatusaidia kupeleka ujumbe duniani, na alafu unafinya hiyo notification bell ili tunapo upload kitu chochote unakipata katika simu yako ama kompyuta yako ama device ambayo unatumia kuaccess YouTube. Tafadhali tufuatilie katika Facebook page Everlasting Gospel, na tunakuomba sana, hakuna njia ingine yoyote unaweza tusupport nayo, ni kupitia tu kusubscribe. Na kuna video ambayo tumeproduce recently ambayo tumeita Respond to CS Kagwe, tuna respond ambayo inahusiana na restriction ambazo zinazidi kuwekwa kwa taifa la Kenya.
Tunakuomba pia utufuatilie pale. Ni YouTube channel ambayo iko na wafuasi wengi, na tunakuomba uingie pale pia wewe uweze kuwa mfuatiliaji wa kile ambacho tunapeperusha moja kwa moja. Tunakuomba kama wewe ni mgeni, karibu ya mtazamaji, na kuomba pia uweze kuonja vipindi motomoto ambavyo vinazidi kupeperushwa na Everlasting Gospel by UBRI. Naomba tu uweze kutesti sauti ya wachache wazungumzaji na ujumbe walio nao, ili uweze kujua Yesu anakupenda, Bwana Yesu anakuhitaji na anakuita pia uweze kuwa mmoja wa Everlasting Gospel by UBRI. Sikia sauti na vipindi tofauti tofauti na wazungumzaji tofauti tofauti, jinsi ambavyo wanasonga na huu ujumbe. Katika mazungumzo yetu tutayachambua yale ambayo ameyanena siku chache zimepita pamoja na ndugu yangu, na swala kuu ambalo linazungumziwa ni kuhusiana na vaccination ya COVID-19 ambayo inaendelea na imekuwa ikiendelea. Na ndio, karibu.
Yes, kuonyesha kwamba kuna mwelekeo fulani ambao sisi kama wahudumu pia lazima tutoe mwelekeo kuhusiana na vaccination, kwa sababu ni wajibu wetu kama Wakenya citizen.
Kweli.
Umite matune.
Karauga atĩrĩ, umagareni kuo, ĩbu antũ bakwa, bume kĩrĩ we, gũtikee kũgĩta ngwatanĩro na meja jawe.
Karauga atĩrĩ, umagareni kuo, ĩbu antũ ba Mũrungu, bume Babeli, Gũtikee kũgĩta ngwatanĩro na mehia yawe.
He that soweth the seed is the Son of God.
Yeye apandaye mbegu ni mwana wa Mungu.
Christ had come not as a king but a sower.
Yesu Kristo alikuwa amekuja duniani sio kama mfalme bali kama mpanzi.
Not for the overthrow of the kingdoms,
Sio ili kuweza kung'oa mamlaka na falme zingine,
but for the scattering of the seed.
bali ili akaweze kuzipanda na kuzitawanya hizo mbegu.
Dhambi na kasoro kwa wana wao, nao wana wanaongezea kwa wana wao, na hivyo generation zinafuatana hivyo mpaka generation ya leo ya watu ambao ni wafupi sana, watu ambao ni wadhaifu sana, watu ambao wanafurahia dhambi sana, watu ambao kutenda dhambi kwao kuna kujanga automatically. Haikuwa hivyo hata kwa Adam.
Bwana asifiwe. Tumeomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sijui wanangoja roho wa Mungu amwagike aje. Ama nyinyi hamjaona hiyo? Kila mwaka Eh?
Wanaendelea. Hata sasa hivi wanaendelea.
Wanaendelea kuombea roho? Ah, basi wangoje roho atamwagiwa. Si ni kweli? Hiyo ndiyo shetani ameweza kufunga watu macho. Badala waweze kuimprove zile nafasi. Kama ni ukweli unahubiriwa, wanafungia ukweli na wanaendelea kuombea roho. Maranatha. Kwani kuna roho wataweza kumwagiwa? Herod hii imetuambia kwamba 219 paragraph 4 ya kwamba ni kuendelea kufanya nini? Kupokea kweli kimawazo na kinini? Na kiakili.
Je, unataka kujenga nyumba ambayo wewe utaishi, mtoto wako arithi na hata mjukuu wako arithi? Kama unataka hivyo, utajenga hiyo nyumba na matirio gani? Mbao au mawe? Sababu ya nini? Mawe yanadumu. Na ujue Mungu ameunda sheria ambazo hazibadiliki.
Sababu Biblia inasema ya kwamba tuweze kujenga nyumba yetu katika mwamba ni nani? Ili nini ikikuja? Mama Mura? Dhoruba ni nini sasa? Wengine wanasema dhoruba ni nini? Dhoruba hata tunaweza sema ni mafundisho ya uongo. Ama hatuwezi weka hivyo. Hawezi fanya nini? Hawezi tikisika. Mtu akikuja akikwambia, unamwambia, unampima.
Atakuamulia. Paulo anaelezea katika kitabu cha Romans chapter 7 akieleza mambo ya mtu ambaye, mwanamke ambaye ako na bwana. Anasema mwanamke ambaye ameolewa na bwanaye akitendeka kuwa ameondoka katika ile hali ya ndoa, huyu ataitwa nini? Ataitwa nini? Mzinifu.
God's character,
Love for friends, love for enemy.
Love for friend, love for enemy.
God's character.
Tabia ya Mungu.
Kupenda rafiki, kupenda adui.
Tabia ya Mungu.
Kupenda rafiki, kupenda adui.
Kupenda rafiki, kupenda adui.
Tabia ya Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Verse number 6. Verse number 6.
Sisi tunasema, bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga,
Ndio. Ni ndio. Ati tumefanya nini?
tumeifia hali ile iliyotupinga ya dhambi.
Hali gani? Ile hali ile iliyokuwa inatupinga, hali ile iliyotupinga, ya kwamba ukitaka kumtii Mungu huyo Bwana wako ambaye ni dhambi ama ambaye ni ule mwili wa asili, unakuzuia na unashindwa kabisa.
Mawe mingi kama pale penye tulipata mawe hapo, si itanyesha mvua? Yes, itanyesha hiyo. Si unaonanga hata kuna plants zinakuanga kwa mawe, zimegrow kwa mawe, but hazina roots. That's why uanga after some time, ile hot summer sun, hii sun ikianza kukuja hivyo, zina dry, zinavunja tu, zina break. So naomba tu nikiona tumebaki na few minutes tusome sana leo tumalize. He that COL 46.2 nasema, "He that receiveth the seed in stony places, the same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. Yet hath he not root in himself, but dwelleth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by he is offended."
Mungu ambao unautafuta sio wa dunia hii. Ufalme wa Mungu ambaye namwabudu sio wa dunia hii. Na ndio sababu nakwambia ndugu yangu na dada yangu, watu wengi katika dunia ambayo tunaishi wanapotunukiwa elimu wanamsahau ya kwamba kuna Mungu aliyewaumba, wanamsahau ya kwamba kuna Mungu ambaye anamiliki vyote ambavyo Mungu aliviweka. Wanasahau ya kwamba kuna yule ambaye ni mkuu kupita wao. Na ndio sababu maandiko matakatifu yanatushauri hivi: who is the greatest? Yesu akitaka kufundisha hili somo la nani ambaye ni mkubwa kupita wengine, alipoona sasa vile watu wanatawala pale, watu wanajiinua. Siku nyingine nimekutana na mtu mwingine msomi, anasema ya kwamba kwa sababu yeye ni engineer, amesoma sana, watu wanafaa mheshimu hata akidanganya ama akisema uongo. Watu wengine wanasoma kuwa madaktari, watu wengine wanasoma kuwa walimu.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili.
Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima kuwa ni nini?
Ni ubatili.
Hata kama uko na digrii ngapi, kama huna haki ya Kristo, yote ni ubati. Bwana asifiwe. Methali 1:7 inasema namna gani?
Methali 1 fungu lake la 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Kumcha Bwana ni nini?
Chanzo cha maarifa.
Chanzo cha maarifa.
Bali wapumbavu udharau hekima na adabu.
Bali wapumbavu wanadharau neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wapumbavu wanafanya nini? Neno la Mungu ambayo kwa sababu ndio hekima inatoka kwa neno la Mungu.
Anjiseti hiyo kasoro itawaingiza pabaya. Kivipi? Saa hii ukienda mahali utembee kwa Wakikuyu, hiyo ya kwamba unajua unaelewa akiongea, lakini wewe kuongea huwezi, unaweza kuwa na disadvantage. Si kweli? Lakini yule ambaye amepractice pia kuongea na kusikia atakuwa na advantages. Kuna wakati ambapo dunia itajiseti katika hali fulani, iwe kama una kasoro kwa mambo ya Mungu, kasoro yoyote ile, utakuwa na disadvantages ambazo hizo disadvantages zitasababisha usiende pamoja na watu wa Mungu. Zitasababisha hata Yesu akija umtoroke kuliko umlaki.
Si ndio? Which color was man when he was created?
Black, white and red. Kuna red Indians.
He was in which color? Hii ni rangi gani? Hiyo ni rangi gani?
Umechanganya zote.
Nenda katika Spirit of Prophecy Volume 1 page 24 paragraph 2. Piko katika Patriarchs and Prophets page 38. Popote pale ambapo mkifika hapo tutasoma.
Kuna magonjwa matatu yamekuja duniani ama virus tatu zimekuja duniani, lakini hii ya mwisho inaonekana inatisha zaidi.
Ni kweli.
Kuna AIDS virus. Ilipokuja dunia ilijaribu kurestrict sana AIDS virus isispread kwa dunia. Finally ilifika mahali ikakuwa uncontrollable. Siku ya leo watu ambao wako na ukimwi Mtu anaambiwa wewe uende upimwe ukitaka, upewe dawa ukitaka, na chochote ambacho unataka na ukimwi wako kama uko nao, ni wewe utajua kama unataka dawa ama hutaki. Kulikuja na virus ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Ebola. Nchi chache kidogo zikaweka restriction, baadaye zikaondoa na Ebola ikaachiliwa na iliisha na ikaachwa mahali ambapo imebaki mpaka siku ya leo. Hakuna sheria ambayo tunasikia ikipitisha ya Ebola. Na kuna virus ya tatu ambayo inaitwa coronavirus, COVID-19, ambayo tunasikia pia kuna mutation nyingine imepatikana nchi kama South Asia.
Ni kweli.
Na nini ambacho kinarekebisha mtu akienda kombo mwalimu? Ni ukweli. Kwa sababu tunaambiwa ukweli ukija, kuna mstari mmoja mwalimu wangu ningetaka niusome katika kitabu.
Ni ukweli. Na kabla hujasoma, tutakuwa tukiweza kupeana zile evidence ambazo tunajitetea kupitia baadhi ya vitabu tofauti.
Ndio. Ndio.
Moja wapo sisi tuna vitabu ambavyo vinaruhusiwa hapa duniani.
Ndio.
Moja wapo ni katiba yetu ya Kenya.
Iko hapa.
Na we have constitution ambayo tuko nayo pale, na pia tunakubali Bible ambayo ndio guideline yetu kama Christian. Na hata mtu anapoapishwa ni president ama judge ama nani, anaapishwa Kutumia Biblia.
Kutumia Biblia.
Na pia tutatumia Quran ambayo tuko nayo hapa, maana Pia ndugu zetu Waislamu hapa Kenya ni taifa huko uhuru kwamba kila dhehebu limeruhusiwa.
ambayo inatumika na ndugu zetu Waislamu.
Na pia tuko na baadhi ya vitabu vya historia tofauti ambavyo pia tutaweza kuvitumia.
Hao ni baadhi ya wazungumzaji, mtazamaji mpendwa wa Bwana wetu Yesu Kristu, ambao wamejiunga na Everlasting Gospel, wahubiri ambao wana vipindi motomoto vya kupea wewe kukuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haya, tunakuomba utufuatilie tafadhali Facebook page Everlasting Gospel, YouTube channel Everlasting Gospel by UBRI, please. Tafadhali nakuomba uingie pale. On behalf of Everlasting Gospel, ni mimi mpendwa rafiki yako mhubiri Isaiah Mwirigi. Contact utaipata pale na email. Mimi mzungumzaji wako na kuomba tafadhali utufuatilie. Mungu akubariki unapojiandaa kujiunga na Everlasting Gospel.